Kilie kidogo. Katibu mkuu wa koti Francis Atwoli amepiga simu kuchangia baada ya labda kauli za Hussein na kauli za wanaharakati. Katibu, hujambo?
Si jambo ndugu yangu Lofty.
Nashukuru sana kwamba umeingia kwenye mduara na kwamba wewe ni shabiki sugu kindakindaki wa mduara. Mchango wako?
Kabisa kabisa. Mimi nataka niambie kijana kama Hussein. Hussein anataka awe msomi. Huwezi kusema mambo ya wazee ama mambo ya uzee haihusiki na mambo ya exposure ama mambo ya kujua mambo ya kiulimwengu, mambo ya kikatiba, mambo ya kisheria na mambo ya duniani. Yeye ajue ya kwamba kuna mikataba minne ya Afrika Mashariki ambayo haijakamilishwa. Moja ni Customs Union ambayo inapeana pia movement of goods ama zile hali ya kuuza bidhaa na vitu kama hivyo katika Afrika Mashariki.
Naam.
Ya pili ni mambo ya customs market pia ambayo haijakamilishwa, ambayo inapeana uwezo wa free movement of persons. Ya tatu ni mambo ya monetary union ambayo itafanya sisi tuwe kama zile mataifa zingine za Ulaya ambapo pesa zao kama euro ni moja. Ya nne ni mambo ya political federation. Kwa hivyo kama hatujatimiza maneno kama hayo, nchi tano ama sita za Afrika Mashariki, kila nchi ina mambo ya mikataba zake, katiba zake na kila sheria.
Naam.
Kwa hivyo Tanzania ni kama kwa hivi sasa wana sheria zao as an independent country, as a sovereign state.
Naam.
Huwezi kutoka hapa Kenya uende uimize. Hii ni ujinga mtupu ya kutoelewa. Uambie tunataka ufanye hii, uendelee hivi. Hii hahusiani na uzee, hahusiani na kitu chochote, na hii ni mikataba ambayo inataka kwanza ikamilishwe katika mkataba wa Afrika ya Mashariki.
Katibu. Katibu. Naam.
Wakati mkataba ule uliokuwa unatuweka pamoja wa East African Community ulivyofanyika mwaka wa 77, Nyerere alituambia sisi wa Kenya kwamba Kenya is a man eat man society.
Naam.
Ni lazima mrekebishe hiyo maneno ili muwe pamoja na ndugu zetu wa Tanzania. Mimi niko na ofisi Arusha ambayo inaangalia mambo ya Afrika ya Mashariki.
Aha.
Hussein hana ofisi yoyote katika Tanzania ama pahali popote ama kiulimwengu, na anataka ajue Tanzania ina uhuru wake kama independent state kama Kenya.
Aha.
Huwezi kwenda kule useme unataka kupeleka huko mambo yako ya activism ama mambo yoyote ukijua huko kwa nchi ya wenyewe, na huwezi kutaka kufanya yale maneno yafanywa hapa kupeleka katika Tanzania.
Lakini katibu katibu Atwoli.
Hiyo ni ujenzi wa mwisho. Hata ukiongea kwenye television watu wanaona huyu ni mjinga wa mwisho. Ila atakwambia watu, mimi ni mzee ambaye anaelewa, msomi na ninasoma kila wakati.
Katibu Naam, katibu, swali moja tu la haraka haraka.
Uliza.
Niko na swali la haraka katibu, kabla uendelee.
Ndio.
Tuko na pasipoti ama hati za usafiri ambazo ni za Afrika Mashariki. Je, kama unasema kila mtu asalie na ya kwao, maana hizi pasipoti ni nini?
Ndio.
Wacha na mimi niongezee, tuko na East Africa Legislative Assembly,
Maana hatuna ile ngoja nikwambie, ukienda kwa
Takuja kwako kidogo tu.
tuko na East African Court of Justice.
ngoja nikwambie, mimi niko na East African passport.
Naam.
Haimaanishi ya kwamba hii East African passport inanipatia ukauli wa kuongea kwa niaba ya Watanzania ama Waganda ama Warwanda. Ni lazima nipatiwe kibali kuingia katika Tanzania ama Uganda ama Waganda kuingia katika Kenya.
Naam. Aya, Hussein unaweza mjibu.
Na ndio maneno ambayo iko pending, ni lazima tukamilishe hiyo, na haijakamilishwa. Is pending issues within East African community. Tenzi sana.
What is he saying?
Unaweza
What is he saying? Hiyo ndo tutauliza, what is he saying? Is he saying,
naomba
What are they saying?
anasema hakuna Afrika Mashariki, hakuna jumuiya?
What are they saying?
Naam.
Nchi zote za Kenya, wimbo wa taifa ukipigwa inafuatwa na wimbo wa taifa wa jumuiya ya Afrika Mashariki.
Mungu naomba utulinde.
Tuko na East African Court of Justice, tuko na East Africa Legislative Assembly, wabunge kutoka nchi zote.
Hiyo inakuhimiza ujue wewe ni mwenyeji wa Afrika Mashariki.
Sasa wewe unakuja, ndio kwa maana tunasema kuna baadhi ya watu hivi sasa mukae muwapatie ule Mpeane kinini fimbo kwa mwingine tuweze kuendelea.
Hussein, Hussein, mimi nakuwa na kuangalia sana ukiwa tafuta pesa, ukiwa tafuta pesa usitafute kwa mambo iko nje ya sheria, ndugu yangu.
Sisi tunataka kuharakisha, tunataka kuhakikisha haki zimesimama. Kwa hivyo lazima tuhakikishe haki za binadamu zimeweza kutekelezwa kote. Tabia ya kugawanya wananchi ati wale ni wale, hawa ni hawa, divide and rule, tumesema hatuitaki.
Kwanza wewe una pasipoti yako ya Kenya, ambia Hussein ana pasipoti yake ya Kenya, Tanzania ana pasipoti yake, Uganda ana
Sisi ni jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa hivyo Bwana Atwoli, what are you saying? Tafadhali, what are you saying?
Tumpatie
Hadi mikataba iweze
pasipoti yake.
Mikataba iko tayari.
kupita. Mikataba kwa nini?
Wewe utakubali?
kwa sababu ya muda, katibu, sekunde 30 twasema asante sana, labda kauli yako ya mwisho twamaliza.
Asante, asante ndugu yangu.
Naam. Shukran sana katibu. Ni katibu wa COTU huyo Francis Atwoli amewasha moto studioni na kina Hussein akisema shenzi sana, naye Hussein anasema what are you saying?